Ndoto. Umuhimu wa kuota ndoto. Sasa liko kundi kubwa la watu ambalo hawaoti ndoto kabisa, na wengine wapo comfortable tu kwamba hamna shida, maisha yanaendelea. Nafikiri wameridhika kwa sababu hawajui umuhimu wa kuota ndoto, kwamba ndoto zina kazi gani na kama sioti ndoto ni ishara ya nini. Amen. Nasoma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili awaondoe katika masudio, ili amuondoe katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga. Yeye hutiwa adabu kwa maumivu yake kitandani, na kwa mashindano yaendeleayo daima mifupani mwake. Amen. Anyway, kuna umuhimu gani wa kuota ndoto? Kuna umuhimu gani wa kuota ndoto? Amen. Niseme hivi, licha ya mambo mengine mengi ambayo ni umuhimu ya kuota ndoto, Mwanzo sura ya 26, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na Mwanzo sura ya pili mstari wa 7 zinaonyesha kitu kimoja, kwamba mwanadamu ni roho, ana nafsi, anaishi ndani ya mwili. Mwanadamu ni roho, ana nafsi, anaishi ndani ya mwili. Vitu hivyo. Sasa akiwa anaishi ndani ya mwili, anahitaji mawasiliano na mwili. Akiwa anaishi ndani ya roho, anahitaji mawasiliano na roho au na ulimwengu wa mwili. Nafsi sasa kazi yake ni kutafsiri zile taarifa. Taarifa zinazotoka katika ulimwengu wa roho kupitia roho zinakuja, na taarifa zinazotoka katika ulimwengu wa mwili zinapitia mwili zinakuja, ili nafsi iweze kuzitafsiri na kuzichukulia maamuzi. Kwa hiyo kazi ya nafsi ni kutafsiri na kuchukulia maamuzi. Ndio maana katika Mwanzo hiyo sura ya 2 mstari wa 7 anasema mwanadamu akawa nafsi hai. He became, akawa nafsi hai. Kwa nini anakuwa nafsi hai? Anakuwa nafsi hai kwa sababu nafsi ndio itakayochukua maamuzi. Kwa kama maamuzi ya nafsi yatakuwa yamesema umasikini, basi atakuwa hivyo. Kama maamuzi ya nafsi yatakuwa yamesema furaha, basi atakuwa hivyo, kwa sababu nafsi ndio mwamuzi wa mwisho. Amen. Sasa kazi ya mwili na roho ni kuchukua taarifa zinazoendelea huku na huku na kumletea nafsi azifanyie maamuzi, na nafsi atafanya maamuzi kutegemea na ufahamu wake mpaka muda huo ukoje. Sasa mwili sasa unachukua taarifa kwa njia ya milango mitano ya fahamu kutoka katika ulimwengu wa mwili na kumletea nafsi. Kwa njia ya macho mwili unachukua taarifa ya kile ambacho inakiona na inamwambia nafsi kwamba hapa kuna nyoka. Nafsi achukue maamuzi kama akimbie au apigane na yule nyoka. Umeona? Kupitia pua mwili pia unaleta taarifa ya harufu kwamba hapa mazingira yake hapa inaonekana kuna nyoka kavua gamba hapa, au hapa inaonekana kuna mtu, kuna hali ya hewa sio nzuri hapa, kuna vumbi, tuondoke na nini. Hiyo ni pua nayo inaleta taarifa kwenye nafsi. Nafsi sasa itafanya maamuzi kwamba hii vumbi huwa inanizuru, ngoja tuondoke. Hiyo ni nafsi sasa itafanya tafsiri ya ile taarifa alafu na kufanya maamuzi. Na vile vile kwa masikio, kwa ngozi na kwa ulimi, nafsi ndio kazi yake kwamba inapata taarifa alafu inafanya maamuzi. Hasa kama ambavyo katika mwili kuna milango hiyo mitano ya fahamu, katika roho pia ziko njia ambazo zinaleta taarifa katika nafsi ili zitafsiriwe na kufanyiwa maamuzi. Taarifa inakuja kwa njia ya ndoto, ndipo inapoanza hapo, maono, kunena kwa lugha na unabii. Hizo ndio njia nne ambazo nafsi ya mwanadamu inapata taarifa kutoka katika ulimwengu wa roho. Kwa njia ya ndoto, ndio hii ndio tunaizungumzia sasa, kwamba kama mtu haoti ndoto kabisa, basi njia yake moja ambayo kwa hiyo angeweza kupata taarifa za ulimwengu wa roho imeblokiwa au ina shida. Kwa hiyo sasa huyu mtu maisha yake hayataenda kawaida. Umeona? Au basi kama hataweza kupata kwa njia hii, basi aweze kupata kwa njia ya maono. Umeona? Nimekutana na watu ambao hawaoti ndoto au kwa uchache sana kuota ndoto, lakini mara nyingi wanakuwa wanaona maono.
Lakini kama haoni maono basi anaota ndoto, haoti ndoto anaona maono. Lakini kuna wengine ambazo hizi zote mbili zimekufa. Umeona? Zikishakufa hizi zote mbili, ana hatari kubwa sana. Ni kama mtu ambaye hasinzii, hasikii wala haoni. Umeona? Kwa hiyo huyu mtu katika maisha yake kuna kitu kapungukiwa hata kama hajui. Umeona? Kuna kitu kapungukiwa. Sasa mtu ambaye haoti ndoto wala haoni maono pia kuna kitu amepungukiwa, kwa sababu hawezi kupata taarifa za kile kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Kwa nini nimeziacha hizi zingine mbili? Hizi zingine mbili, kwa mfano kunena kwa lugha inampata mtu ambaye tayari ameshaokoka na amejazwa Roho Mtakatifu, ndio anaweza kunena kwa lugha na ile lugha ikatafsiriwa akaelewa nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho ambacho roho yake inakisema au roho wa Mungu anakisema kupitia roho yake. Na vile vile unabii pia unampata mtu ambaye tayari ameshaokoka na amejazwa Roho, isipokuwa kwa wale ambao wapo kwenye ofisi ya unabii inaweza ikaanza kutokea hata kabla ya hizo hatua hazijafikia, lakini kwa wale wengine hizi hatua mbili zinategemea mtu tayari awe amesogea kwa kiwango fulani karibu na Mungu. Ila hizi zingine hata mtu wa kawaida kabisa wa duniani anatakiwa azipate hizi mbili. Sasa ikiwa hazipati, basi mfumo wake wa taarifa umekuwa kipofu, umepigwa upofu. Na kwa sababu umepigwa upofu, tutegemee kwamba maisha anayoyaishi ni kama vile kipofu. Wakati naishi kule Mbezi kulikuwa na ng'ombe mmoja, yule ng'ombe alikuwa hana macho. Sasa yule ng'ombe yule akiwa anatembea, inabidi wewe umpishe tu njia, kwa sababu kitakachofuata atakugonga, atakukanyaga kanyaga, atakuumiza. Nini maana yake? Ni hivi, kama mtu haoti ndoto wala haoni maono, atafanana tu na yule ng'ombe. Kwanza hasara kwake mwenyewe, kwa sababu yule ng'ombe alikuwa na uwezekano wa muda wote akatumbukia shimoni. Kwa nini anaweza kutumbukia shimoni? Kwa sababu haoni, haoni anakoenda, haoni alikotoka, yeye haoni, anatembea tu imradi kurusha miguu. Akihisi amekanyaga nyasi, basi anaanza kutafuna, kumbe ile pengine sio nyasi hivyo. Lakini vile vile anaweza akadhuru ng'ombe wengine au akadhuru hata binadamu kabisa. Kwa sababu gani? Haoni. Ndivyo alivyo mtu ambaye hana maono wala hana ndoto. Yeye mwenyewe maisha yake anaenda kama kipofu. Kwa hiyo kwamba anaweza akatumbukia kwenye hatari ambayo Mungu alitaka kumtoa. Fikiria Yusufu anaota ndoto, malaika anamwambia toka hapa nenda Misri. Fikiria angekuwa hawezi kuota ile ndoto, nini kingeendelea? Mimi na wewe hatujui kwamba Yesu ingekuweje kuzaliwa kwa Yesu, mimi na wewe hatuelewi. Lakini nachokisema ni kwamba alipaswa awe anaota ndoto ili aweze kujua ni nini ambacho Mungu anamsemesha. Kwa hiyo ndoto na maono sasa na hivi vingine vyote ni muhimu kwa sababu ndio macho yako ya kiroho, ili usijikwae wewe binafsi, lakini pia ili usikanyage wenzio. Pengine hautakiwi kuwa kwenye hiyo kampuni na Mungu anakusemesha mara nyingi, lakini you can't perceive, huwezi kuzisikia zile taarifa. Tumeusoma hapa katika Ayubu kwamba ili kuwatoa katika hatari, kuwatoa katika maangamizi, Mungu anasema mara ya kwanza na hata mara ya pili, japokuwa mtu afanyaje hajali. Na wengine hawajali kwa sababu gani? Hawataki kutafuta kwamba kwa nini mimi sioti ndoto, kwa nini mimi sioni maono. Je, ni kweli kwamba hauoti ndoto au unaota unasahau? Yote hayo hawajali, hawataki kujua. Kwa hiyo watajikuta tu wametumbukia kwenye matatizo au wamewadhuru wenzao katika mambo ambayo Mungu alishawaonya kwamba hautakiwi kupita